Wote tunafahamu kwamba rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said yeye hayuko nchini kwa sasa na yuko kule Harvard Marekani kwa ajili ya kusoma masuala ya michezo, ambapo alikuwa ana kozi anafanya kule, lakini kikao kilichoitishwa Juni 7 ili kifanyike Juni 9 cha bodi ya ligi, yeye taarifa hiyo ilifika akiwa tayari yuko kwenye masomo yake. So leo akawakilishwa na makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji kwa ajili ya kuhudhuria kikao hicho, na mara baada ya kutoka kwenye kikao hicho ambako nje walikuwa wamejaa mashabiki wa Yanga, alieleza msimamo wa Yanga kwa kifupi tu, akasema daima mbele nyuma mwiko. Kauli ambayo mwanzoni tukasema hana maana gani, lakini wengi wametafsiri kwamba huenda msimamo wao ukawa ni ule ule haujabadilika. Of course, na Arafat Haji inaonekana msimamo wake haujabadilika kwamba wenye daima mbele hawachezi mechi ya Juni 15 ya dabi dhidi ya Simba Sports. Hapa ni Ayo TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mwenondo, producer wangu ni Edwin TZA. Usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Snapchat, TikTok kwa jina moja tu la Millard Ayo. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com.
Yanga oye! Yanga oye! Kwa sisi siku zote daima mbele, nyuma mwiko. Daima mbele, nyuma mwiko. Daima mbele, nyuma mwiko. Tumemaliza yale. Shukrani. Sisi tumekuja hapa kusema yale ambayo mnataka nyinyi tu basi.